Mwimbaji na mwanaharakati Refilwe Mooki alichukua mafunzo ya kujilinda baada ya kubakwa mwaka 2017. Mwaka jana majeraha yake yalijitokeza tena wakati mdogo wake wa kike naye aliposhambuliwa.
Just after my little sister was raped.
Mara tu baada ya mdogo wangu kubakwa, ilinirudisha nyuma pale mimi nilipobakwa. Nilihisi ni laana au kitu gani hiki. Wakati huo huo nilisema wacha nifanye jambo chanya kutokana na hili.
Mooki aliongoza kampeni ya Say No to Rape nchini Botswana, mahala ambako kesi za ubakaji zinaripotiwa zimeongezeka katika muda wa miaka michache iliyopita. Maafisa wameelezea kuwa masharti yanayohusu janga yameongeza manyanyaso ya kijinsia na mwaka huu wametangaza kamati pamoja na orodha ya wanaotenda ubakaji kushughulikia tatizo hili. Lakini wanaharakati wanasema zinahitajika hatua zaidi mbali ya kuwepo sera.
We've had inquiries in the past. They have been found
Tumekuwa tukipokea maswali siku za nyuma, kumekuwepo na ugunduzi, lakini hakuna utekelezaji kwa ugunduzi huo. Botswana imetia saini na kuidhinisha baadhi ya masuala ya kisheria, lakini hazitekelezwi. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunayo kama nchi.
Manusura wa ubakaji Botswana wanasema polisi hawasikilizi malalamiko yao kwa dhati na mara nyingi kesi hazifikishwi mahakamani. Kushughulikia matatizo haya, maafisa wanasema wanaanzisha vitengo vya majaribio vya jinsia katika vituo vya polisi na mahakama maalum ili kuharakisha kesi zao.
Dedicated this song to prove you wrong. I'm proud of the woman that I've become with all the challenges that I've overcome.
Hatua hizo zinaongeza matumaini kwamba sauti za manusura kama Mooki huenda hatimaye zikasikika.
Yes, I'm great in my seat, that's another my essay after my refuge. I don't need a tissue 'cause I'm a queen, I'm a